Na kwenye kaunti ya Kilifi nako, baadhi ya viongozi katika kaunti ya Kilifi wameapa kushiriki maandamano ya kupinga serikali yaliyoratibiwa kufanyika kuanzia Jumatano hadi Ijumaa juma hili. Wakiongozwa na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kilifi Gertrude Mbeyu, viongozi hao wamekariri kuunga mkono wito wa mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya kuishurutisha serikali kupunguza gharama ya maisha. Mbeyu alikuwa akizungumza wakati wa uzinduzi wa gharama wa chama cha ushirika cha wanawake cha Sabaki, ambapo ameendeleza wito wa kuitaka serikali kufutilia mbali sheria ya fedha ya mwaka 2023.
Baba akisema sisi tutafanya. Lazima serikali isikie kilio cha mwananchi wa kawaida. Lazima serikali ya hasa ya Kenya Kwanza isikie kilio ambacho wao walidanganya wakasema wanaleta mfukoni kwa hasa hawa vijana. Hakuna pesa imekuja. Saa hizi wanatuitisha sisi tutoe pesa zetu tuwape wao ndio waweze kurani serikali. 3% mshahara, mwajiri akulipia 1.5, wewe mwenyewe ulipe 1.5. Still ina remain 3% ukatwa kwa mshahara. Wale vijana wetu wamepata kazi Mombasa, Nairobi, hawatarudi nyumbani kusaidia wazazi wao. Kwa sababu ukikata 3% tikiti unatoa wapi? Unaleta nini kwa mamako na babako nyumbani? Ni kudidimiza vijana. Kina mama, wamama soko waliambiwa watasaidiwa, mama mboga atasaidiwa. Nani amesaidiwa? Wale wale saizi petroli imepandishwa. Magari ya kwenda mpaka sokoni na kurudi. Watalipa tikiti mzigo, watajilipia wao tikiti au watalipa wapate faida gani?
Mambo ya chama yaliisha. Mimi kivyangu naangalia shida za wananchi wangu, nijue tutawasaidia vipi. Lakini mambo ya kuwa mambo ya paa ama mambo ya sijui ni Kenya Kwanza, mimi naangalia wananchi. Sasa kuna shida nyingi sana, binadamu wanataka kula. Tukianza kupigana na mambo ya vyama itakuwa haifai.
Mashirika ya wanawake.